Yote aliyotenda sitaacha.
Yesu ulimpokea Yesu wa namna gani wewe? Kwamba maana Yesu ukimpokea moyo wako unawasha, moyo wako unatunda kwa ajili ya wengine, unasikia tu share na mwingine hizi habari. Huyu wako ambaye anakuwa amenyamaza kimya, ni roho yupi uliyempokea? Oh, tunaonywa na Roho Mtakatifu. Really, mimi sikujua ndamaliza hivyo. Yaani unasikia uko comfortable. Yaani hebu nikuulize, Sunday to Sunday, Sunday to Sunday, Sunday to Sunday, mwezi colors. Mwezi nyingine unatandika, unailalisha na unakula mwilini, unashiba, lakini ndani ya moyo wako hausikii msukumo wa kutoa injili, msukumo wa kushare na watu wengine ulichokipokea. Go and put question mark kubwa, alafu rudi ukae ujiulize, ni mimi? Wewe unataka ufike mahali tuanze ku question roho uliyompokea ambapo haistahili. Really? Yaani umeshaituka chini kwa ile January to January. Fulani alikuwa afundishi, sasa la anafundisha. Wewe bado umeketi tu. Wewe unang'ang'ana tu. Bwana naomba promotion. Bwana naomba promotion. Bwana unataka promotion ipi? Promotion original, promotion nzuri, promotion ya milele ni wewe kwanza kufundisha mpango wa Mungu katika maisha ya watu wengine. Ndiyo baraka ya milele. Kama umeinuka mwilini na hujaanza kufundisha, narudia, enda weka question kubwa. Afu jiulize, ni mimi? Roho Mungu akuchochei. Yaani nakuuliza, usikia ni sisi ndio ila hakuna kichocheo cha Roho. Unajua ni kama kutuambia mtu aliokoka akakaliwa na Roho akaenda kwa Uislamu na akawa ako comfortable. Ni kweli? Huyo mtu lazima tu question, alipokea roho yupi? Ameenda kwa Ubudha, anasikia ako comfortable, ametosheka kabisa, anasikia raha. Mpaka kuna kitu kimeenda vibaya. Turudi katika senses. Mwana mpotevu alipojua yuko mbali, alirudi nyumbani mwa Bwana. Nasema hivi, rudini nyumbani mwa Bwana.